Bwana, vipaji ni vingi sana kuliko ambavyo uwezo wako wa akili unafikiria. Niko Nyarugusu Camp bado nazidi kukutana na icon ambazo mimi mwenyewe zinaniogopesha bro. Mambo vipi?
Ah, safi bro.
Obio.
David Kizo.
Bwana, nimetoka mbali ama misomisondo kwa ajili yako.
Yeah. Yeah bro.
Yani kutoka Dar es Salaam makao makuu ya Ga Power TV mpaka Nyarugusu Camp ni kwa ajili ya kutafuta vipaji ambavyo nimekuwa nikiviona vikiwa mbali.
Yeah.
Kwanza, kwa nini Obio?
Obio, kwani Obio? Ah bro, ndo jina langu brother.
Au kwa sababu David uko mbali kiuchebe hicho, kijisauti kwa mbali.
Ndo watu walivyonifananisha hivyo.
Ila sio mbaya.
Ah, sio mbaya bro.
Bwana Obio, mimi kitu ambacho kimenileta huku ni kujaribu kupiga story, kuzungumza na nyinyi.
Yeah.
Kwanza game ya mziki ikoje hususan hapa Nyarugusu?
Ah, game iko fresh kwa sababu game yetu sasa hivi imeshakuwa mbali sana mpaka sasa hivi watu wanatutazama. Tunaendelea kufuatiliwa na watu wana focus sana kupitia kazi zetu na zinaenda. Na mpaka sasa hivi naona game yetu imeshakuwa kubwa, wewe mwenyewe umeona.
Kidogo mambo yako vizuri.
Miezi michache hapa nafikiri tulimtoa mdogo wetu hapa Stari yupo Mambele.
Sawa sawa.
Yeah, nafikiri yuko poa sasa hivi watu wanaifuatilia sana.
Kwa hiyo game iko poa. Okay, kwa upande wako sasa labda ni issue gani ambazo labda zimekuwa kama vikwazo sana kwenye game yako ya muziki kwa sasa?
Yeah. Ah, unajua shida ni tatizo Nyarugusu.
Okay.
Mahali tulipo ndo vikwazo, lakini tukisema tutoke nje ya hapa tulipo, nafikiri sasa hivi game ya Nyarugusu ingekuwa mbali sana.
Sawa sawa.
Yeah, kwa sababu vipaji tunavyo, kazi tunazofanya ni nzuri na watu wanaendelea kutufuatilia na support zinaonekana.
Bwana, mimi nimekufuata location kabisa.
Yeah. Yeah.
On set ni kitu gani ambacho tunaenda kutarajia hivi karibuni?
Ah, brother, mimi nimesema mwaka 2024. Yeah. Nisipotoboa katika soko ya East Africa, sijui kama naweza nitaendelea kwenye muziki.
Ndio. Kwa hiyo tuseme huu ni mwaka wako.
Ndio maana nimesema huu ni mwaka wangu, kwa sababu muziki naufanya sasa hivi mwaka huu utakuwa kiutofauti sana, kwa sababu sio level nilivyokuwa nazoeleka sana.
Okay, ni msanii gani ambaye wanakulinganisha naye kwa mazingira haya ya kambini? Yaani mshindani wako mkubwa hapo, mbona mdogo, mbona kama anatikia, wanamweka weka sana pembeni yangu.
Mimi nashindanishwa na wasanii wengi, na ndio maana wasanii wengi matusi yanakuwa mengi sana.
Sawa sawa.
Yeah, kwa sababu msanii mwenye kutukanwa sasa hivi ni mimi. Yeah, hakuna msanii anaweza kaachia ngoma kabla hawajanizungumzia sana. Yeah, ila wanajitafuta.
Kati yako wewe na Nyago unahisi uzito unalingana?
Mimi nasemaga siku zote Nyago ni msanii mdogo sana kwangu. Yeah, Nyago ni msanii mdogo sana kwa sababu nilivyovifanya ni vikubwa zaidi ya hajavifanyaga na hatofanyaga na hatua nitakayofika kwenye muziki hatuifika.
Kuna mablaza ambao wako USA vinavyoongea wanatutazama kupitia Ga Power TV, Aiza ni Kaka Jambazi TV wanatutazama hivi sasa.
Yeah. Yeah. Yeah.
We